Habari zenu wanachama wa TFDA Workers SACCOS, napenda kuwakaribisha rasmi kwenye programu ambayo tumeianzisha, programu ambayo inalenga kukuza mtaji wa chama, ambapo inajikita katika kuhamasisha wanachama kuongeza akiba yao ya kila mwezi kwa hiari. Tunatarajia wanachama wengi wataongeza kutoka ile 150,000 tuliyokubaliana kwa mujibu wa masharti yetu. Kwa hiyo tunatarajia wengi zaidi sasa waende zaidi ya kile kiwango ambacho tumekubaliana cha 150,000, kwamba watu waende kuanzia wengine waende 200,000, wengine wakiweza 300,000, hata zaidi. Na programu yenyewe kama mtakumbuka, kwenye mkutano mkuu wa 12 tuliwapitisha kwa kama moja ya ajenda na tukakubaliana kama chama tuendelee na hiyo program ili tuone namna gani tunakuza mtaji. Dhumuni la hii program ni kuhakikisha kwamba at the end of the day mtaji wa chama unakuwa, na ukikua, tafasiri yake ni kwamba chama kitakuwa kina uwezo wa kuwahudumia wanachama wake, kwa maana wanaohitaji mikopo kwa wakati na kwa tija ukilinganisha na sasa. Na lakini vile vile kama chama tunataka tuwe tunafanya uwekezaji kwenye maeneo ambayo uwezekano wa kupata hasara ni mdogo, ambayo ni kama vile kwenye bonds, kwenye vipande, ili basi at the end of the day tukiwa tuna pesa yetu inakaa kule, tunaweza tukapata gawio ambalo litakuwa ni sehemu ya kipato cha chama na hivyo kufanya mambo yetu yazidi kuwa mazuri. Sasa katika kutekeleza programu hii tumeipanga katika awamu kubwa tatu kwa matarajio yetu sisi. Awamu ya kwanza tunataka ku identify needs au tunasema problem, ambapo ili tuweze ku identify hilo eneo tunafanya KAP survey. Tunataka kujua knowledge, attitude and practice. Tutafanya hivyo kwa kushare questionnaire ambayo tunamwomba kila mjumbe ajaze, kila mwanachama ajaze. Itatuwezesha sisi kuelewa exactly shida iko wapi. Tunaamini kwamba sio kwamba watu hawataki kuweka akiba, inawezekana either knowledge bado ni ndogo au mtazamo au pia practices. Kwa hiyo tunataka tufanyie kazi hayo maeneo katika kudesign program yetu. Then tukishafanya hiyo survey, tutakuja based ya hiyo survey tutatengeneza hiyo program. Program ambayo tutakwenda nafikiri ndani ya kama mwezi mmoja, itakuwa ni consistently mwezi mmoja program ya uhamasishaji ambayo tutaifanya kupitia platform mbalimbali zikiwepo platform za social media, physical platform pale tunapozipata za taasisi, lakini lengo itakuwa ni kuhamasisha wanachama kwanza kujenga kuelewa umuhimu, pili kujenga tabia ya kuweka akiba zaidi ya kile kiwango ambacho tumekubaliana, lakini tatu kuchukua hatua, ile practice, ili watu wachukue hatua na mwisho wa siku waweze kuweka akiba. Then matarajio yetu sasa awamu ya nne sasa itakuwa ni wanachama kuchukua hatua. Tunategemea sasa wanachama baada ya kupata hiyo package wataweza kuchukua hatua na kuongeza kiwango chao cha kuweka akiba. Lakini pia katika programu yetu tutawatengenezea tools, customized tools ambazo zitakuwa zinakusaidia kuweza kuchukua hatua. Kwa mfano tools kwa ajili ya kufanya budgeting, tools kwa ajili ya kuplan hiyo saving yako. Kwa hiyo tutazitengeneza kwenye Excel na zitakuwa user friendly ili mtu uweze kufanya mahesabu yako kwa urahisi na uweze kuchukua hatua. Kwa hiyo wanachama, tunachoombeni kwa niaba ya board, tuunge mkono kwenye hii program, na kwa kuanzia tunatuma dodoso. Tunatuma dodoso la KAP Survey ambayo tunaomba mlijaze kwa haraka, kila mwanachama alijaze, ambayo itatuwezesha sisi kama nilivyosema kuweza kudesign program yetu ya uhamasishaji. Dodoso linapatikana chini ya video hii unayoangalia, kuna link nimeiweka pale, bonyeza hiyo link ujaze hiyo questionnaire mapema ili tuweze kudesign. Plan yetu ni kwamba hiyo program ianze mwaka ujao, yani 2026 mapema sana. Nafikiri baada tu ya kumaliza sherehe za mwaka mpya tuanze hiyo program. Kwa hiyo the way ambavyo mnajaza haraka, jinsi ambavyo mtajaza haraka hiyo questionnaire ndio itatusaidia sisi ndani ya muda mfupi uliobakia kuweza kudesign hiyo program na kuweza kuanza kuimplement. So wanachama, tunaombeni tuunge mkono kwa kuanza kujaza hilo dodoso. Tunatanguliza shukrani zetu.